Bwana, inakuwaje mzee?
Kama kawa Kama kawaida.
Kama kawaida. Kwa mtu ambaye hakufahamu majina, unaitwa nani, umetokea kama kuna tawi ama mtaa ipi ya kule ambapo unaiwakilisha Simba yako?
Kwa mtaa napokaa mimi nakaa Sinza Lego. Kwa majina naitwa Saidi Muhamedi, ila kwa jina maarufu sana ambalo nimetrend sana by the way naitwa Side Mangungu.
Side Mando ile ambalo nimeliona huko nyuma bwana. Bwana, huyu jamaa anaitwa Side Mangungu. Bwana, wewe ni mtoto wangapi wa mwenyekiti?
Hapana, sio kwamba kusema Side Mangungu kwamba ndo babangu mzazi, hapana. Kuna tukio ambalo nilifanyaga kila mtu analijua. Kwa hiyo baadhi hapo nikajulikana kama Side Mangungu. Hiyo Saidi Muhamedi ikatoka tena nikanajiita.
Bwana, mimi nakuita kijana wa Mangungu au mtoto wa Bwana, mtoto wa Mangungu, leo mna mechi hapa dhidi ya Young Africans. Mchezo uliopita mmetoka kuchukua kombe mbele yao. Hawamu hiyo wanasema hawaji kinyonge.
Ukiangalia Yanga sasa hivi, Yanga ambayo yani ukiangalia timu yetu sasa hivi, so kwamba hata watu pembeni tu ambao labda mashabiki wa Yanga kwamba wanajua kwamba timu yetu ni nini. Mashabiki wa Yanga wengi wanajua kwamba timu yetu sasa hivi imekuwa ni nzuri, umeona eh? Mpaka unakuja kuambia kwamba sasa hivi tunaleta mambo ya kichawi, umeona eh? Sasa hivi ukiangalia mpaka Yanga wenyewe sasa hivi wanatuogopa. Sasa hivi tuna timu nzuri, hiyo dirisha dogo.
Yanga wanaogopa nyie?
Yanga wanatuogopa ukiangalia.
Bwana, Yanga Afrika.
Mashabiki wa Yanga hapa wanatuogopa sasa hivi.
Bwana baba, mnaogopa huko. Bwana ya Yanga wao, Yanga Afrika na wafahamu mimi.
Na wanaogopa na hapa tunajipigia tena nyumbani hapa. Tunajipigia.
Bwana, Yanga Afrika mnasema mnaogopa, na mbona kama dalili naziona hapa kuna uoga.
Kuhusu nini?
Mnaogopa Simba Sports.
Ushakuona swala la Yanga anaogopa swala la mpira.
Mjomba ndo anasema hapa.
Sasa nasema muulize kashagaragazwa mara ngapi au kinampa kombe la kuku ndio linampa jeuri sasa hivi.
Wewe ukija ukiangalia
Kumbe mmechukua kombe la kuku juzi rafiki yangu.
kombe la kuku wangecheza ndugu yangu, kombe la kuku. Haya maneno ya mkosaji ndugu yangu, maneno ya mkosaji.
Kwamba wamekosa
Wamekosa maneno ya mkosaji.
Kama sio kombe la kuku kwenye ligi apate nafasi ya 4 au ya 5, apate nafasi ya 5, alafu kama
bwana Waiti.
Uone kama ataenda kokote.
atashiriki kimataifa. Si anabisha kombe la kuku.
Au kama
Yaani hili ni kombe kama la nyumbani la ndondo la mjomba Safi.
Bwana wananchi, kama kuna namna mnajiamini sana na mchezo uliopita mmepotea.
Sisi hii ndio michezo yetu. Hii ndio michezo yetu kutokana na mpira jinsi ulivyo.
Ya ligi.
Sio ya ligi tu, hata wenyewe wametoka kwenye kwa underdog, wametusogelea kidogo kwa sababu ya kushinda ile mechi. Lakini ukiangalia ile mechi battle tulivyofanyika, sio rahisi sana kusema bwana hao wameshinda kihalali au wameshinda vipi. Ule mpira tu umechezwa, lakini na kuhakikishia sisi tutachukua ili kombe la NBC ambalo linawakilisha kimataifa, sio hapa hapa.
Bwana, mchezo uliopita kosa lilikuwa wapi ama wapi ambapo mliteleza mpaka mkapoteza dhidi ya mnyama?
Kuteleza siwezi kusema kwamba hatujateleza, tumeteleza, lakini makosa ndani ya mpira yapo, na kutokana na kosa ambalo lilisababisha likatuadhibu kuwa wenyewe ni mabingwa watani zetu, ni lile kosa ambalo dogo aweza kulifanya, lakini ni ndani ya mchezo. Ile penalty ilikuwa ni halali, ndio. Ndio maana unaona sasa hivi kila mwana Yanga ana confidence, ana kila kitu cha kusema bwana, ile ilikuwa ni mistake ndani ya mpira. Ndio maana umeona mpaka leo tupo hapa, tunahitaji ubingwa kwa hali ya juu.
Bwana, kwa kumalizia kuelekea katika mchezo huu.
mimi nataka kuambia kwa cha swali muulize leo kombe lake analotea linatambulika na TFF au na CAF? Yeye atakupa majibu.
Bwana, majibu nafikiri utapata naye dakika 90.
Majibu atapata dakika 90. Umeona sasa hivi hapa. Sasa hivi tuje uwanjani sasa hivi. Maana nakwambia hapa sisi hapa tunatoka na magoli matatu.
Bwana, nikushukuru sana baba.
Shukrani sana.